Hivi ni kwa nini watu tunapenda kuishi kwa kufuata mikumbo, yaani kwa kupenda kujiingiza kwenye watu wengi, yaani hata kama wewe you are unique, eh?
Yaani una watu
Ukisema yani jamani maisha ni magumu, na wewe unasema ni magumu sana.
kweli, yani maisha
Yaani sijakataa kwamba maisha sio magumu, yaani nasema, natoa kama mfano. Au watu wakisema jamani, hela hamna, na wewe yani hela hamna, hela hamna, sio kama hana uwezo wa kutafuta, ana uwezo wa kutafuta na kupata.
na mwingine anasema
Yaani ninamaanisha nini? Ninamaanisha kwamba wakati mwingine tujifunze kujisemea ya kwetu. Au unakuta mtu anasema jamani, yani wanaume wote wana matatizo. Sio kweli, sio wanaume wote wana matatizo, au wanawake wote, yani wanawake wote ni wale wale tu. Sio kweli. Yani sio kwamba wanawake wote ni wale wale. Watu tunatofautiana viwango vya kufikiri, watu tunatofautiana viwango vya kipato, watu tunatofautiana namna ya kutafuta, watu tunatofautiana kwenye imani. Kwenye imani kuna mtu mwingine anaamini nitafanya moja mbili tatu, na Mungu anamsimamia na anampa kwa kadri ya anavyoamini. Kwa hiyo wakati mwingine tusio tunazifanya hizi mindset zetu zinafikiria kama wengi wanavyofikiria. Wewe sio wengi, wewe ni wewe. Wewe unachotakiwa kukifanya ni kuona ni kwa namna gani utapambana na changamoto zako na kuhakikisha maisha yako yanakwenda kwa kadri ambavyo wewe mwenyewe unataka. Unajua, wakati mwingine haya mafanikio tunaona kwamba labda watu wengine wanatuzidi kwenye kufanikiwa, wanatuzidi kwenye upambanaji. Cha kwanza cha kuamini ni kwamba mafanikio yanajengwa na tabia. Kwa wakati mwingine unaweza ukawa unaweza kabisa kufanya vitu, lakini kuna tabia hazikubebi. Yaani tabia zako hazikusindikizi kule unakotaka wewe kwenda. Let's say wewe unatamani kitu fulani lakini ni mvivu na unaupenda usingizi. Kuna mwingine yeye halali kwa sababu usiku umeingia. Yeye analala kwa sababu amemaliza kufanya taski fulani. Kwa hiyo yeye usiku kwake anaweza akafanya kazi, mchana akalala, akafanyaje. Sasa wewe mwenzangu, huwa namkumbukaga Menta Shigongo, huwa ana tabia ya kusema kwamba usilale kwa sababu usiku umeingia. Lala kwa sababu kuna taski fulani wewe umezimaliza. Usipumzike kwa sababu wengine wamekwenda kupumzika. Kapumzike kwa sababu unayo sababu ya kukufanya uende kupumzika. Kwa hiyo ni vyema wakati mwingine kujipa wewe mwenyewe namna ya kufikiri, namna ya kufanya, namna ya kujiondoa kwenye wengi, kwamba ni wengi wakisema hivi na wewe uwe kama wale wengi, ilhali una uwezo wa kujitofautisha. Na siku zote kujitofautisha kwetu ndiko kunakoleta upekee wetu, ndiko kunakoleta wengine wakazidi mahali fulani, ndiko kunakoleta wengine wakapungua mahali fulani. Kwa hiyo ni vyema ukapenda kujitofautisha katika vingi, hasa nasisitizia vingi, hasa ambavyo ni negative, hasa ambavyo vinatuvunja, hasa ambavyo vinatufanya tushindwe kufikiri vizuri. Usijiingize huko. Wewe mwambie Mungu akusaidie kwa njia yako unayoweza wewe. Jisemee mambo mazuri kwamba wanasema siku hizi hakuna chakula, mimi nitakula, nitakula tu. Chakula kitajaa nyumbani kwangu, kitamwagika, kitafurika. Wanasema hiki hakiwezekani, Mungu mimi utanisaidia, hiki kitawezekana, kwa sababu ninapambana, kwa sababu ninatafuta, kwa sababu ninajituma, kwa sababu ninafanya kazi. Kwa hiyo tengeneza zile sababu zako zinazokufanya wewe uende mbele. Hata dunia tunaambiwa dunia ikikupa sababu 10 za kukufanya ulie, za kukufanya uumie, za kukufanya ujisikie vibaya, wewe ipe sababu 100 za kuionyesha dunia kwamba no, mimi ninaweza, Mimi ninafanya kazi, mimi ninapambana. Mungu ninayemwamini ninajua ananiona, anajua ninachokihitaji. Kwa hiyo tuache kuishi maisha ya kufanya vitu eti kwa sababu watu wanafanya, kusema vitu kwa sababu watu wanasema. Tutengeneze ubongo ambao unapokea mambo mazuri na unatoa mambo mazuri. Basi nimeamua tu kukumbusha asubuhi ya leo, sio mbaya. Kama ni kizuri kitakusaidia, kichukulie, kifanyie kazi. Kama kina nyongeza, ongezea. Lengo ni kukumbushana, ni kujifunza, ili tuendelee kusonga mbele na maisha yetu. Mungu akubariki sana.